Kero Lako.
Ni mchezo ya paka na panya tunacheza, kwa sababu tunajua ya kwamba sisi sahii mapato yetu iko chini, na ndio mnaona ya kwamba yenye tunapata ni ya kukula tu, hatuna ati pesa mtaweka ama usefu uweze kusomesha mtoto. Mimi ningeomba tu serikali kama inajali mwananchi wa Kenya iweze kufanyaje, ichukue pesa waweke kwa sekta ya elimu, ili wakiweka kwa sekta ya elimu wasaidie watoto wenye wazazi hawajiwezi.
Naam, shukrani kaka. Mwanadada, kero lako ni lipi kuhusiana na mpito wa gredi ya 10?
Ukienda mashule zingine sahi up to now hawaja admit mtoto hata mmoja. Reason why hawakupewa watoto ama hiyo shule haikuchukua watoto fulani, na mtoto akiitwa kama maybe anatoka hapa Bungoma anaitwa Narok, anaitwa Loitoktok, inahitajika aende kule. Sasa kero yangu kuu ni kwamba mzazi wa maisha ya chini atapeleka mtoto aje Narok na hata fare peke yake hana, school fees hana, na ni day school. Sasa mtoto atasoma vipi?
Jambo linaloniudhi ni kuona.
Unatoa mtoto Bungoma unapeleka Nakuru, huyu mtoto hajajua kujisimamia, unataka aishi huko bure.
Wacha wa subsidize hii mambo na elimu, waweke huko pesa, waachane na mambo mengine, ili mtoto wa maskini kesho hii pia akuja akuwe kiongozi.
Na nimeungana na baadhi wazazi wakinielezea hali ya kukerwa. Kuna wale ambao wanapata changamoto ya fedha na hawajapeleka watoto wao shuleni.
Kusema kweli, nasikia uchungu. Hata kina mama wengi wanalia machozi, wanaenda kulalamika mbele ya serikali, wanalia machozi kabisa, maana hana mbele hana nyuma, hajui pesa atatoa wapi anunue godoro, hajui pesa atatoa wapi anunue uniform.
Wengine nasikia wakisema tutaomba mabrashi za kupiga viatu kwa majirani. Hiyo sio haki, tusaidiane kidogo kidogo, at least hawa watoto waende shule. Kama sahii kuna mama ako na watoto twins, hana bwana, hana kazi, yuko mshahara wake ni 6,000. Huyo ni kama hana kazi, kwa sababu 6,000 atanunua chakula wale watoto wale, ama atawapeleka shule. Hawa watoto watakaa nyumbani, wataingia kwa maneno yenye hastahili katika jamii, na tutapotoka sisi kama jamii, na hatuwezi laumiana, lazima tusaidiane.
Namna ndiyo makala ya Kero Lako. Mimi ni Julius Mariki, Radio 47, kaunti ya Taita Taveta.
Kero Lako.